Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports. Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco J bwana, wala haujakosea, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Karibu nikujuza kile ambacho tumekuandalia. Kubwa zaidi bwana ni Tresford Mulenga, golikipa huyu wa Power Dynamos, timu ambayo itakwenda kucheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kabla Ramadhani Mbwaduke bwana hajatuambia kuhusiana na golikipa huyo, nataka tu nikwambie kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Angel Care Clinic bwana ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua matatizo mbalimbali yakiwemo nguvu za kiume, lakini bila kusahau bwana uzito uliopitiliza, kitambi, lakini wanatibu bawasili pamoja na PID. Pia wanatibu kisukari, wanatibu pressure na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo inapata kujitokeza kwenye tangazo hilo la Angel Care Clinic ili uweze kupata matibabu mazuri, lakini pia ushauri wa afya ili mambo yako bwana yaweze kuwa mazuri kweli kweli. Karibu mwanamichezo mwenzetu, kama nilivyokuambia tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza ki sport zaidi. Ramadhani Mbwaduke, nataka tuambie bwana huyu golikipa bwana Mulenga huyu, jinsi gani ambavyo atakuwa kikwazo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupachika mpira katika wavu wake. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia nyota kadhaa ambao wako nao pale, kina Baleke, kina Kibu Dennis, Kibu D, kina Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka na wengine ambao wapo kwenye kikosi hicho, nini hasa wafanye ili waweze kumfunga huyu golikipa? Ramadhani Mbwaduke, karibu bwana, utueleze kwa undani zaidi, muda na wakati ni wako.
Yes, anaitwa Tresford Lawrence Mulenga, ni golikipa tegemeo wa klabu ya Power Dynamos, ndiye ambaye huwa anatumika kama kipa namba moja katika mechi muhimu, na mechi wanaoenda kucheza dhidi ya Simba bwana Cisco, nayo kwa vyovyote vile ni mechi muhimu, kwa sababu yeyote anayefuzu, yeyote anayeshinda kwa matokeo ya jumla ya mechi za nyumbani na ugenini ndiye ambaye anakwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huyu ni kipa wa Power Dynamos, kipa tegemeo, lakini sio tu Power Dynamos. Huyu Tresford Mulenga ndiye kipa pia wa timu ya taifa ya Zambia, ndiye Manula wa Power Dynamos. Nadhani inaeleweka nikisema Manula wa Power Dynamos kwa sababu kipa namba moja wa Simba ni Aishi Manula. Sasa kwa Power Dynamos kipa namba moja ndiye huyu Tresford. Yeye bwana Cisco na watazamaji wako ni miongoni mwa wachezaji ambao waliisaidia Power Dynamos katika msimu uliomalizika kufanya lisilotarajiwa kwao. Ndio walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Zambia wakiwa chini ya kocha Mwenye Chipepo. Nasema hivyo kwa sababu Power Dynamos hapo kabla, tangu mara ya mwisho walipotoa ubingwa wa Zambia mwaka 2011, hapa katikati walikuwa wao ni strugglers, ni wapambanaji wa kuhakikisha hawateremki daraja katika ligi kuu ya Zambia. Lakini msimu uliomalizika hatimaye wakatoa ubingwa. Miongoni mwa waliochangia mafanikio ya Power Dynamos hata kutoa ubingwa mbele ya timu vigogo kama Zanaco na Zesco na nyinginezo ni pamoja na uimara wa eneo lao la goalkeeping. Namaanisha hapa kwa goalkeeper Tresford Lawrence Mulenga, akiwa na umri wa miaka 25, urefu futi 6 inchi 1 na mguu wake wenye nguvu ukiwa ni wa kulia. Tresford Mulenga miongoni mwa sifa zake ni pamoja na kuwa na uwezo wa kucheza mpira kwa miguu yake. Yes, sifa za makipa wa kisasa ni kuweza kucheza mpira kwa miguu, kwa maana kwamba mabeki hata akimrejeshea mpira basi naye anaweza akafanya kama wanavyofanya wachezaji wa ndani kwa kupasia kwa usahihi kila anakopeleka huo mpira. Ndivyo alivyo Mulenga. Lakini alitua katika klabu ya Power Dynamos msimu wa 2018 19 na tangu hapo ameendelea kuwa kipa muhimu. Wakati akitoa ubingwa msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Zambia, Power Dynamos miongoni mwa sifa zao ilikuwa ni kupachika mabao mengi. Walifunga mabao 48 ambao ni mengi kulinganisha na timu nyingine zote ambazo kwa ujumla huwa zinashiriki timu 18 katika ligi kuu ya Zambia. Wao walifunga mabao 48. Lakini Power Dynamos pia ndio timu iliyokuwa imeruhusu mabao machache kuliko zote. Ilikuwa imeruhusu mabao 19. Lakini katika mechi 34 walizocheza za ligi kuu ya Zambia, Power Dynamos walikuwa wamerejista, yani wamekuwa na clean sheet, yani kutoruhusu bao katika mechi 23, yani 23 kati ya mechi 34 Power Dynamos hawakuruhusu bao. Na miongoni mwa waliochangia mafanikio hayo yote ni pamoja na kipa ambaye amekuwa mzuri katika kucheza mipira anayopigiwa kuelekea langoni kwake, sevu za kutosha, ndio maana wamekuwa na rekodi nzuri katika kuzuia.
Lakini hata hivyo, katika michuano ya msimu uliomalizika na hata msimu wa sasa, michuano ile ya mataifa, namaanisha timu ya taifa ya Zambia, Tresford Mulenga ameendelea kuwa mtu muhimu sana ndani ya kikosi cha kocha Avram Grant wa timu ya taifa ya Zambia. Kwa mfano, takukumbushia Bwana Sisco, katika mechi mojawapo ambayo iliwawezesha wakashinda na mwisho wa siku kupata pointi za kutosha zilizowafanya wafuzu kwa fainali za AFCON zinazofanyika Ivory Coast kuanzia Januari mwakani, ni katika mechi walicheza dhidi ya Ivory Coast kwenye uwanja Levy Mwanawasa. Zambia katika mechi hii walishinda 3-0, lakini walicheza kimbinu sana. Ivory Coast kama inavyofahamika, wana nyota wengi wakiwemo wanaotoka nje ya bara la Afrika. Walicheza vizuri sana wakiwa ugenini hapo kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa, kwa maana nyumbani kwa Zambia. Golini akiwapo Tresford Mulenga, huyu golikipa wa Power Dynamos. Ivory Coast walimiliki mpira asilimia 67. Ivory Coast walipiga mashuti 17 wakati Zambia walipiga mashuti 12 tu. Ivory Coast walipiga mashuti 4 ya kulenga lango, Zambia walipiga mashuti 3 ya kulenga lango. Lakini mwisho wa mechi Zambia mabao matatu yote yaliyolenga lango yalikwenda nyavuni, wakapata mabao matatu. Lakini Ivory Coast licha ya jitihada zao za kupiga mashuti 17, mashuti 4 yaliyolenga lango yote golikipa huyu Mulenga Tresford alicheza, na hivyo kuonyesha ni kwa namna gani walikuwa imara sana katika eneo la golini. Yes, mwisho wa siku wamemaliza na pointi 13, vinara wa kundi, wamefuzu kwa fainali za AFCON na kuungana na mataifa mengine kama Tanzania, Algeria, Msumbiji, Ghana na mengineyo ambayo tayari ameshafuzu kati ya yale ambayo tayari ameshatangulia katika fainali hizo za AFCON. Katika klabu yake ya Power Dynamos nimeshasema namna alivyosaidia katika ligi kuu ya Zambia. Lakini pamoja na mazuri yote, uwezo wake wa kucheza mipira ya hatari kuelekea langoni kwake, hata ile inayopigwa kutoka karibu, lakini Tresford Lawrence Mulenga ana kasoro zake ambazo naona wekundu wa Msimbazi Simba wakitumia vizuri wanaweza kumtungua mabao ya kutosha tu, na hasa kwa kuzingatia kwamba Simba kuanzia safu ya viungo ushambuliaji na eneo la ushambuliaji wana wachezaji bora sana wenye uwezo mkubwa wa kuweka mpira wavuni. Miongoni mwa kasoro zake nilizozigundua ni pamoja na wakati mwingine kutokuwa na maelewano sahihi na mabeki wake katika kucheza mipira hususan ya juu. Matokeo yake huwa inamletea madhara. Kati ya mabao anayofungwa huwa ni pamoja na namna hii. Lakini lingine nimegundua wakati mwingine huwa na maamuzi ya kutoka langoni kwenda kufuata mpira, kufuata wachezaji wa upinzani wanapomjia na mpira bila kufanya timing kwa usahihi. Matokeo yake huwa anadhurika. Lakini lingine nimebaini katika utafiti wangu, tunasema utafiti mezani, desk research, katika mechi mbili tatu nilizomfuatilia huwa anafungwa zaidi mabao upande wa kushoto kuliko wa kulia. Ndio. Mabao, mipira ikipigwa upande wa kushoto chini, juu, yote huwa wakati mwingine inamletea shida. Kwa mfano, wakati Zambia ikicheza na Komoro na kushinda 2-1, bao mojawapo alilofungwa Mulenga, mpira ulitokana na shuti ambalo lilisababishwa na yeye mwenyewe. Wachezaji wa Komoro walikuwa wanakuja na mpira kwa kasi, kuna mchezaji mmojawapo yeye akajichanganya na beki wake mmojawapo, akatokea bila mahesabu sahihi, akapigwa chenga, likafungwa bao. Lakini katika hiyo ilikuwa ni mechi ambayo walishinda 2-1. Katika mechi waliotoka 1-1 dhidi ya Komoro, manake ya nyumbani walishinda 2-1. Mimi nazungumzia lile bao moja. Ya ugenini walitoka 1-1. Hiyo 1-1 bao lilifungwa upande wa chini kushoto. Lakini kuna mechi pia walishinda 3-1 dhidi ya Lesotho. Hilo moja lilofungwa ni free kick. Ni free kick ambayo ilipigwa juu kushoto. Aliidaka, lakini kwa mastaajabu kabisa mpira ukadondokea wavuni. Kwa uzembe tunaweza kusema, ukitumia neno bahati mbaya vyovyote vile. Kiasi kwamba yeye mwenyewe alijilaumu sana, na wachezaji wake wenzake ndani walifanya kazi ya ziada kumtuliza kutokana na vile namna alivyoghadhibika kwa kufungwa goli la kizembe ambalo mpira wake ulikuwa ni juu kushoto. Lakini kuna mechi hizi walizocheza dhidi ya African Stars ya Namibia. Ikumbuke Bwana Sisco na watazamaji wako, mechi hiyo waliocheza dhidi ya African Stars ya Namibia na kupata ushindi wa 1-0 nyumbani, lakini ugenini walifungwa 2-1, ndio ambao wameiwezesha sasa kwenda kuikabili Simba Tarehe 16. Wakiwa ugenini kule nchini Namibia, Power Dynamos walifungwa 2-1. Hayo mabao mawili yote waliofungwa Power Dynamos ni mipira ya kona ilipigwa juu, wakajichanganya na mabeki wake. Wachezaji wa African Stars wakawa wepesi katika kuwahi mipira na kupiga vichwa, na vichwa vyenyewe mipira yake ilikwenda juu kushoto. Yote mawili ni kona, yote mawili ni vichwa, na mipira yote ilikwenda juu kushoto. Kwa hiyo unaweza ukaona ninachokisema kwamba mipira ya juu wanajichanganya na mabeki, lakini pia inapopigwa kushoto mara nyingi katika kufuatilia kwangu nimeona ndiko ambako mabao hufungwa. Sasa nini cha kufanya wekundu wa Msimbazi Simba? Simba kwanza inafahamika, Simba ukilinganisha na Power Dynamos kwenye mizania, Simba wako juu sana. Yes, Simba ni miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika kwa sasa. Power Dynamos hawamo hata katika orodha ya klabu bora barani Afrika, kwa sababu ili uingie katika orodha, kama ambavyo tumekuwa tukifafanua mara kwa mara, ni lazima timu iwe walau imeingia hatua ya makundi katika michuano ya klabu inayoandaliwa na CAF, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika au ligi ya mabingwa, na kuingia huko makundi iwe katika misimu mitano. Yaani ndani ya misimu mitano uwe walau umefuzu, klabu iwe imefuzu walau mara moja kuingia hatua ya makundi. Ikifanya hivyo inaingia katika orodha ya klabu bora kwa mujibu wa CAF. Lakini Power Dynamos kama nilivyotoka kueleza awali, miaka ya karibuni ilikuwa ikipambana isiteremke daraja tangu walipotoa ubingwa wa Zambia mwaka 2011. Sasa ni wazi, ni dhahiri hawajawahi kufuzu hatua ya makundi na hivyo hawamo katika orodha. Simba hivi karibuni imeimarisha sana kikosi chake kwa sababu ina nyota wengi kiasi kwamba mwalimu Robertinho ni juu yake tu kuamua nani aanze, nani aanzie benchi katika mechi wanayocheza na timu kama Power Dynamos. Kwa mfano, Simba ndani ya kikosi chake kuna Jean Baleke. Jean Baleke katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, wakati Simba ikifika hatua ya robo fainali na kutolewa kwa penati na Wydad Casablanca, huyu mshambuliaji Jean Baleke alikuwa amecheza mechi 7 kati ya 8, kwa sababu timu, bwana sisi kuna watazamaji wako, kutoka hatua ya makundi mpaka robo fainali, maana yake hatua ya makundi mechi 6, robo fainali mechi 2. Mechi 8 hizo Jean Baleke alicheza mechi 7, katika mechi 7 kucheza dakika zote. Badala yake alicheza dakika 457 tu, lakini akapiga mashuti 8, 6 yamelenga lango, 4 kamba. Huyu Jean Baleke anatarajiwa kuwapa shida mabeki wa Power Dynamos pamoja na kipa wao huyu nimemzungumza Tresford Lawrence Mulenga. Lakini huku kujichanganya kwake huku kumeongezeka zaidi Mulenga kwa sababu ya kuna maelewano fulani hivi hivi karibuni, hata katika mechi za kirafiki inaonekana hayajakaa sawa bado na mabeki wapya ambao klabu ya Power Dynamos imewasajili hivi karibuni katika kuongeza ubora katika eneo la ulinzi. Hapa nazungumzia pamoja na Kondwani Chiboni, lakini nazungumzia na Lionel Bongong, beki wa kimataifa kutoka Kamerun anayecheza nafasi ya beki tatu. Lakini pia kina Salulani Phiri, wote katika kuongeza ulinzi pale nyuma, lakini pamoja pia na Dominic Chanda. Sasa hawa wote wakikumbana na safu kali ya ushambuliaji ya Simba ambayo msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania bara ilipachika mabao 75 na kuweka rekodi ya kuwa na wastani wa kufunga mabao 5 katika kila mechi mbili. Ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara kwa sababu haijawahi kutokea tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza kuwa na timu yenye wastani wa kupachika mabao 5 katika kila mechi mbili. Simba msimu uliomalizika mabao 75 mechi 30 ndio wastani wa 2.5 kwa mechi au mabao 5 katika mechi mbili, kwa sababu ya washambuliaji kama Jean Baleke nilomtaja. Lakini Simba wanaye Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa kimataifa wa Burundi ambaye katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alikuwa mfungaji bora mwenza akiwa pamoja na Fiston Kalala Mayele. Ntibazonkiza alikuwa amepachika mabao 17, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 12 akiwa mtoa pasi saidizi namba 2 katika ligi kuu Tanzania bara, kinara akiwa Chama alitoa pasi saidizi za mabao 14. Sasa Ntibazonkiza yupo, lakini pia kuna Onana Esomba, Simba amemtoka katika klabu ya Rayon Sports ya Rwanda. Yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Kameruni ambaye katika ligi kuu ya Rwanda aliifungia klabu yake ya Rayon Sports mabao 16 na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda. Lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 10 na hivyo akachangia mabao 26 kati ya mabao 45 ya Rayon Sports ya Rwanda, sawa na takriban mchango wa mabao wa asilimia 58, around asilimia 58, kwa maana kuchanganya mabao aliyofunga na pasi saidizi za mabao. Lakini pia Simba inaye Clatous Chota Chama, msimu uliomalizika Ligi Kuu Tanzania Bara ndiye aliyekuwa mtoa pasi saidizi za mabao mengi, alitoa pasi saidizi za mabao 14. Yes, yeye yupo, lakini pia alipachika mabao 4, lakini pia alitoa pasi kabla pasi saidizi za mabao na pia kufanya zile wanaita mikimbio ya uongo dameran, na pia kupiga mashuti ya gonge mwamba yarudi wengine wamalizie. Alifanya hivyo mara 14. Kwa hiyo 14 pre assists changanya na 14 assist na kwa 28 changanya na mabao yake 4 na kwa 32. Huyu atakuwa shida pia kwa mabeki wa Power Dynamos pamoja na kipa wao huyu ninayemsema Mulenga. Lakini pia Simba inaye Moses Phiri, Mzambia mwenzake Mulenga huyu. Yeye Moses Phiri katika Ligi Kuu Tanzania Bara alifunga mabao 10 msimu uliomalizika, tena akiwa amecheza mechi 18 tu. Yes, dakika 1523 akapachika mabao 10, lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 3. Hawa wote na wengineo hapo sijamtaja hapo, John Bocco alipachika mabao 10 msimu uliomalizika Ligi Kuu Tanzania Bara, assist 1. Lakini pia kuna wachezaji wapya kama Aubin Kramo Kouamé ambaye ikifikia tarehe 16 kama yuko fiti, maana mwalimu Robertinho anaweza kumtumia akamletea mabao vile vile. Lakini pia kuna Shabani Idi Chilunda alitoka katika klabu ya Azam hivi karibuni, baadaye akawa nje, Simba amemsajili. Huyu ni mzoefu, achecheza Spain, lakini pia ni ongezeko jipya katika msimu huu. Ana usongo kutaka kuonyesha kwamba Simba walifanya kwa usahihi kumsajili. Bila shaka akipata nafasi anaweza kaibeba vya kutosha Simba. Watu wa nyuma hapa namaanisha akina Mzamiru Yassin yupo kwenye kiwango bora sana, yupo Kanuti, lakini yupo Fabrice Luamba Ngoma. Simba amemsajili, alikuwa ametoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Yeye ni mzoefu, mchezaji wa kimataifa wa Kongo ambaye urefu wake ni 46 plus, lakini amesha kuchezea timu mbalimbali kubwa ikiwa Raja Casablanca ya kule Morocco. Yeye ni miongoni mwa viungo pale katikati, lakini anaweza pia kucheza kama nambari 10, akawa nyuma tu ya striker, mshambuliaji kinara. Mwalimu akiamua Robertinho kumtumia kwa nafasi hiyo anaweza kufanya vizuri, kwa sababu hata Florent Ibenge alikuwa akimtumia Fabrice Luamba Ngoma kwa nafasi hiyo akiwa katika Al Hilal Omdurman katika baadhi ya mechi. Wachezaji ni wengi Simba wenye ubora, kuwataja hapa naweza nikamaliza bando za watazamaji wako Bwana Sisco, lakini usimsahau pia Jose Luis Miquissone amerudi kwa kazi maalum. Mojawapo ni katika kuifanikisha Simba ifanye vizuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo lengo la management ya Simba chini ya CEO Kajula, rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, lakini pia mwenyekiti wa bodi nazungumzia hapa Salim Try Again, lakini pia nazungumzia mwenyekiti wa Simba Mangungu pamoja na wajumbe wa bodi kwa ujumla kina Asha Baraka. Malengo yao ni kuona Simba kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika walau ifike hatua ya nusu finali, kwa sababu wanajiona uwezo huo wanao na usajili babu kubwa waliofanya msimu huu wenye nyota wengi. Hapo nyuma sijataja kina Che Malone Fondoh, wali mchezaji MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Cameroon ambaye alisaidia Coton Sports kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon yeye akiwa nahodha. Lakini pia sijamtaja hapo golikipa Ayoub Lakred ambaye Simba wamefanya maajabu kwa kumsajili kutoka katika klabu ya Asfar Rabat, wenyewe wanatamka Rabat, sio Rabat, Rabat, mabingwa wa ligi kuu ya Morocco ambao ndio ligi bora barani Afrika. Wao wamemsajili akiwa ndo manula wao, akiwa ndo kipa nambari 1 Asfar Rabat. Wao wamemtoa, yupo ndani ya Simba kwa ajili ya kuiongezea makali kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana Sisco, yapo mambo mengi, lakini Simba ni wazoefu. Simba sio kuishia hatua kama hii. Simba katika misimu takriban mitano iliyopita wamekuwa wakifika robo finali. Hata msimu uliomalizika walifika robo finali wakatolewa kwa penalti kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu Wydad Casablanca waliifunga kwa Mkapa 1-0, na wao kule Mohamed wa tano wakafunga 1-0. Matokeo ya jumla kama 1-1 kwenye penalti ndipo wakaathirika. Ni matarajio yangu kwamba Simba watafanya kile ambacho Tanzania wanakitarajia, mashabiki wa Simba na management ya Simba, kwamba Power Dynamos wasiwe kikwazo na golikipa Mulenga asiwe kikwazo, kwa sababu safu kali ya ushambuliaji wa Simba inaweza kufanya makubwa ya kuiwezesha kufuzu kwa kupata ushindi hata katika mechi ambayo watacheza ugenini. Lakini pia kwa matokeo yote yale, pindi watakaporejea kwa Mkapa, basi kipa Mulenga atakuwa na kazi ya ziada na mabeki wake hao kina Kondwani Chiboni katika kuzuia safu kali ya ushambuliaji ya Simba ya kina nahodha John Bocco na wenzake kama nilivyotoka kutaja, ili wasipachike mabao. Lakini ninaona Bwana Sisco, Simba wakitumia uzoefu wao na uwezo wao washambuliaji wao, lakini pia wakitumia hizi kasoro ambazo nimezigusia za golikipa Mulenga hususan katika kucheza mipira ambayo inapelekwa kushoto kwake, basi naona Simba hii mechi wanaokwenda tarehe 16, ingawa mpira unadunda, ingawa mpira ni baada ya dakika 90, lakini naipa nafasi kubwa Simba kufanya vizuri kwa sababu uwezo wanao, nia wanayo, sababu wanayo. Hivyo golikipa Mulenga hawezi akawa kikwazo kwa safu ya ushambuliaji Simba, ingawa ni kipa mzuri sana kama nilivyotoka kueleza. Shukrani jazilan.
Yes, ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, hakika umetisha sana, umepata kueleza mengi ya msingi, tumeelewa. Hivyo klabu ya Wekundu Msimbazi Simba bwana, kama atafanya hivyo Watanzania tutatarajia furaha kubwa kutoka kwao na mwisho wa siku kupeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania. Shime kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kwa maana ikishinda Tanzania tumeshinda. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, lakini nikukumbushe tunapoa nguvu na Sullivan Provost pamoja na Mabati Bora TZ, bila kusahau bwana Angel Care Clinic. Tukutane tena muda na wakati mwingine.